Mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshambulia Rais William Ruto akisema kuwa ikulu ni mahali paliposheheni ufisadi chini ya miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Muundo wa kisiasa hapa nchini Kenya unaendelea kubadilika kwa kasi huku wanasiasa wakianza kujipanga kwa ajili ya uchaguzi huo. Baada ya kuwa na kikao na kinara wa NARC Kenya Martha Karua siku ya Jumamosi wiki iliyopita, aliyekuwa naibu wa rais Gachagua ameungana na vinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa DAP-K Eugene Wamalwa, huku akionekana kuwa na lengo la kubuni muungano wa kisiasa wa kumenyana na Rais Ruto. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Baada ya kukosana na Rais William Ruto kufuatia kutimuliwa kwake afisini, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa mbioni kutafuta viongozi watakaomsaidia kumng'atua Rais William Ruto afisini mwaka 2027.
Those ministers you see there, they are flower girls. I was the only man in that cabinet who could stand up and tell him, "Hey boss, no, this can't work." Same way Mlima ilisaidia wewe, it is possible tunaweza saidia hii watu ya Mulembe. It is the same way tunaweza saidia huyu Kalonzo.
Katika hafla ya kuzindua makao makuu mapya ya chama cha DAP Kenya, kulikuwa na ishara ya kuwepo kwa muungano mkuu wa vyama na viongozi wanaopinga uongozi wa Ruto.
Hii mlima hii unaguza hii. Now, why he's annoyed is because 47% of his support, 4 million votes, iko nje. Sasa anategemea ati Raila akienda AU, he can transfer zile zake. Zile za Raila zilikuweko, za Wiper, they are not there. Ile ya Mulembe is not there. Hii ya Kisii is not there. Huyu jamaa amekwama.
We are going to broaden the opposition and to strengthen it every day to ensure we send Zakayo home.
Met our brother, Dr. Matiang'i, even recommended that we look for some technical team. I can tell you that. Technical team to build this level.
As we form the next government, we want to be consulting very closely. So Riggy G, kuna makao mazuri hapa tu.
Gachagua pia alifichua kiini cha ugomvi kati ya Ruto na waziri wake Justin Muturi, akimsuta Ruto kwa kushindwa kupambana na ufisadi katika serikali yake, akisema serikali mpya itapindua sera tata za Ruto zinazopingwa vikali na Wakenya.
And they are trying to blame Justin Muturi Bidan because the people rejected his condolence message. The president wrote him abusive messages the whole night, threatening to sack him. But even if you sack Bedan Muturi, nothing will change in that area.
As we form the next government, we want to be consulting very closely. So Riggy G, kuna makao mazuri hapa tu.
I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished.
Gachagua aliyetimuliwa kama naibu kiongozi wa chama cha UDA anatarajiwa kuzindua chama chake kipya hivi karibuni. Grace Ng'ang'a, KTN.